Naam, Rais wa Marekani Joe Biden ametangaza rasmi kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tena urais wa Marekani, akisema kwamba ni kwa maslahi ya chama chake pamoja na taifa la Marekani. Uamuzi huo wa Joe Biden unakuja ikiwa ni miezi 4 kabla ya Wamarekani kupiga kura na kusimamisha kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House. Uamuzi huo pia unafuatia wiki za shinikizo kubwa kutoka kwa wanademokrati wenzake baada ya utendaji wake mbovu kwenye mdahalo ulioyumba dhidi ya Donald Trump wa chama cha Republican mwishoni mwa mwezi Juni. Kufuatia tangazo hilo la leo Jumapili usiku, Rais Biden alitoa ridhaa yake katika kinyang'anyiro hicho cha urais kwa makamu wa rais Kamala Harris. Katika barua iliyotumwa kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X, Biden alisema kwamba imekuwa heshima kubwa maishani mwake kuhudumu kama rais wa taifa la Marekani. Nikimnukuu, anasema kwamba na ingawa imekuwa nia yangu ya kutaka kuchaguliwa tena, naamini ni kwa manufaa ya chama changu na nchi kwa mimi kujiuzulu na kujikita tu katika kutekeleza majukumu yangu ya urais kwa kipindi chote kilichosalia cha uongozi wangu. Wito wa kumtaka Biden kujiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho ulianza kukua baada ya utendaji mbaya wa mjadala mwishoni mwa mwezi Juni dhidi ya Donald Trump. Wakati wa mjadala huo, Biden alikosolewa kwa kutokuwa na msimamo na kuzungumza kwa sauti dhaifu, jambo ambalo chama chake cha Democrat kilidai kuwa chini ya baridi. Kufuatia hilo, kulikuwa na wito kutoka ndani ya chama chake kumtaka asimame kando, huku idadi kubwa ya wanademokrati pamoja na wabunge wakihofia kuwa kampeni yake ingeathiri nafasi zao za kuchaguliwa tena mwezi Novemba. Maseneta wachache wanaoketi katika baraza la juu la Congress pia walimtaka Biden ajiondoe. Wakati Kamala Harris anaungwa mkono na rais wa sasa Joe Biden, haijulikani kwa sasa ikiwa atachaguliwa bila kupingwa kama mgombeaji mpya. Lengo sasa litakuwa kwenye kongamano la kitaifa la Democrat ambalo litafanyika mwezi ujao huko Chicago. Usisahau basi kusubscribe kwenye YouTube channel hii ili tuendelee kukupasha zaidi kuhusiana na uchaguzi huu wa kule nchini Marekani.